Ya macheo na hadithi nyingine. Na katika hiyo hadithi ya mapambazuko ya macheo na hadithi nyingine, tutaangazia hadithi ya Fadhili za Punda. Na Fadhili za Punda ilianza namna hivi. Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mang'amng'amu, roho mkononi, pumzi ikimwenda mbio. Hakujua kilichomwamsha, hivyo akatega sikio ndi, isije ikawa ni mwenye nyumba kaja, naye mpangaji kachelewa kumfungulia mlango. Itakuwa balaa bin Belua. Ndiyo maana amelala pale juu ya kochi ili akiingia tu, hata kabla ya kubisha mlango awe tayari kumfungua. Hilo litampa usalama japo wa muda tu. Baada ya kusikiliza kwa makini na kuchungulia nje, hakumuona aliyemtarajia. Hasa akaamua asifike leo, lakini hilo halikumpunguzia mwenzetu hali ya wasiwasi, manake kesho pia ni siku, atakuja tu, labda gamiza itakuwa imezidi, imefura kama hamri lililotiwa hamira. Matokeo yake aliyajua, si bugza hizo, nyanyaso moto mmoja, nyanyaso moto mmoja. Na yu pale, subra kifuani, dua midomoni. Walisema mvumilivu hula mbivu, ila yeye hakujua stahamali yake ingempeleka wapi. Saa ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala. Misono tu, naye yuko pale akisubiri mtu, mtu ambaye alipiga simu mchana akakosa kuipokea kwa sababu alikuwa akikoga. Alipoiona hiyo missed call, akajua basi hapo ndipo siku yake ikaning'iniwa na hali ya wasiwasi. Hakujua adhabu ya kutopokea simu ingekuwa gani. Mara ya mwisho lilikuwa teke lililompata tumboni asiweze kujinyoosha kwa siku 2 kwa maumivu makali. Aliamuka kuelekea kitandani kuhitimisha usiku wake, kwa maana ni wazi mgeni haji tena. Akawa anapita kioo kwenye varanda, chenyewe kimepasuka. Kumbukumbu ya pigo jingine, kisingizio chakula hakikukolea chumvi. Hakujua sura iliyomtazama kioni si yeye huyo, kovu shavuni, donda linaloelekea kupona kipajani. Alikumbuka sura aliyozoea kuiona, lile kovu halikuwepo, badala yake ngozi nyororo. Kila mara akijishobweka na vidu kudhihiri anapocheka, na ilikuwa ada kwake, tabasamu na vicheko havikumuisha mdomoni. Sasa imekuwa nadra kama kupatwa kwa mwezi. Kucheka kwake kumekuwa nadra kama kupatwa kwa mwezi.